Wenyewe wanasema gusa, achia, twende kwao. Ni kauli mbiu ambayo imekuwa ikitumiwa na idara ya habari na mawasiliano kwa umma ya Yanga chini ya kiongozi wake Ali Kamwe kunasibisha kile ambacho kimekuwa kikifanywa na wananchi Yanga katika mechi zao hivi karibuni chini ya kocha wao Sead Ramovic, raia wa Ujerumani mwenye asili ya Bosnia na Herzegovina. Katika mechi ya leo hii Yanga wakiwa nyumbani wanacheza mechi yao ya 15 kuhitimisha mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu yenye matokeo mazuri hivi karibuni ya Fountain Gate. Yanga wakaibuka na ushindi mnono wa mabao 5-0, huku shangwe za mashabiki wao zikinogeshwa na kauli ile ya gusa, achia, twende kwao. Ni mtindo ambao unahusisha Yanga kucheza kwa kasi, Yanga kupiga pasi nyingi za kwenda mbele kwa wapinzani wao, huku pia Yanga ikiwa imeimarika katika kutumia nafasi inazozitengeneza kuelekea kwenye lango la wapinzani. Matokeo yake ikapata ushindi huu wa mabao 5-0 katika mechi iliyotazamiwa kuwa kali na ya kusisimua, lakini kinyume chake ikawa ni mechi ambayo Yanga walitawala mwanzo mwisho, wakipata ushindi huo mnono ambao hata hivyo pengine mabao yangeongezeka zaidi endapo tu Prince Mpumelelo Dube leo hii ingekuwa siku yake nzuri ofisini, kwa sababu alikosa nafasi mbili za wazi ambazo pengine kama angeweka mipira wavuni Yanga ingeibuka na ushindi mnono zaidi ya huu wa mabao 5, ambayo hata hivyo ndio ushindi mnono zaidi kwa Yanga tangu msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25 uanze. Na sasa kwa ushindi huu wa mabao 5-0 dhidi ya Fountain Gate, Yanga imefikisha pointi 39 baada ya kucheza mechi 15. Kwa lugha nyingine, Yanga performance yake imekuwa katika kiwango cha juu kwa sababu mechi 15 ilitarajiwa kuwa na pointi 45 kama maximum performance, kwa maana kwamba kama ingeshinda mechi zote, lakini sasa ina pointi 39. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Yanga katika mechi hizi 15 imeshinda mechi 13, imepoteza mechi mbili, zile ilizopoteza mbele ya Tabora United mabao 3-1, lakini pia mbele ya Azam bao 1-0. Ukizidisha kwa 100 hapa kupata kiwango cha ufanisi, utagundua kiwango cha Yanga cha ufanisi ni around asilimia 87. Ndio, kwa sababu ni asilimia 86.6666, ukizidisha kwa 100 unapata kiwango hiki. Lakini pia Yanga kwa ushindi huu bado inaendelea kuwa katika nafasi ya pili kwa pointi hizo 39. Vinara wa ligi kwa sasa ni watani zao wa jadi Simba ambao wenyewe wana pointi 40. Lakini kwenye mabao Yanga sasa ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, kwa sababu sasa imefunga mabao 32, imeruhusu mabao 6, goal difference GD ni mabao 26 kama unavyoona hapo kwenye chati ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mechi yao hii ya leo ya Yanga dhidi ya Fountain Gate. Lakini vinara Simba wao wamefunga mabao 31, wameruhusu mabao 5, goal difference ni mabao 26 kama Yanga. Lakini Simba wako juu kileleni kwa sababu wana pointi 40 kulinganisha na Yanga. Chini yake kuna Azam ambayo ina pointi 36 sawa na Singida Black Stars, lakini Azam ikiwa juu dhidi ya Singida Black Stars kwa tofauti ya mabao. Leo hii ushindi ulipatikana vipi? Ulipatikana kutokana na aina ile ile ya Yanga ya kucheza. Tangu mwanzoni mwa mchezo, Yanga ikiwa imeanza kwa mfumo uliozoeleka ambao mwalimu Ramovic amekuwa akiutumia na kuendeleza wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, dhidi ya Fountain Gate ambao wao waliingia na mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne pamoja na washambuliaji wawili. Kwa kujikumbusha tu, mabao leo hii yalifungwa vipi? Yalifungwa katika dakika ya 16, ambalo hili bao la kwanza tunakumbuka vizuri lilikuwa wavuni na Peodoh Pacome Zouzoua, ambaye yeye leo hii ndiye aliyekuwa man of the match kutokana na kiwango bora alichoonyesha leo hii, huku pia akifunga mabao mawili, la kwanza likiwa hili katika dakika 16. Bao la pili la Yanga lilifungwa katika dakika ya 41 na nani? Na Mudathir Yahya Abbas, tunakumbuka vizuri sote. Lakini bao la tatu la Yanga lilifungwa katika dakika ya 45 plus 1, kwa maana katika zile dakika za nyongeza baada ya dakika 45 zinazoonekana kwenye ubao za mapumziko, ndipo Peodoh Pacome Zouzoua akafunga bao lingine tena, Pacome. Halafu kipindi cha pili katika dakika ya 52 Yanga wakapata bao la 4 ambalo hili lilifungwa, liliwekwa wavuni Na beki na mchezaji mpya wa Fountain Gate walimsajili wakati wa dirisha dogo, na leo ilikuwa ndio mechi yake ya kwanza akiingia baada ya mchezaji mwingine mpya Fountain Gate Mtenje Albano. Huyu ni Jackson Kataga Shiga. Alijifunga katika dakika hii ya 52 ikiwa ni baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Peodoh Pacome Zouzoua ya kupiga shuti kali lililogonga nguzo uliporejea mpira uwanjani. Huyu Kataga Shiga alipojaribu kuutuliza akajikuta akiukwamisha mpira wavuni na kuipa Yanga bao la 4. Hii ilikuwa ni bao la kujifunga, OG own goals la Kataga Shiga. Lakini kama hiyo haitoshi, katika dakika ya 88 Yanga wakaandika bao la 4, bao la 4 ambalo hili sasa lilikuwa wavuni na Clement Mzize Walid, ikiwa akiupiga mpira kwa akili zaidi kuliko nguvu, ukivuka golikipa John Noble wa Fountain Gate na kwenda wavuni taratibu, huku kasi kubwa iliyoonyeshwa na beki wa kati Laurian Makame wa Fountain Gate ikiishia patupu baada kujikuta akiusindikiza mpira huo kwa macho kielekea wavuni, jitihada zake za kutaka kutoa zikigonga mwamba baada ya kuonekana kana kwamba ameteleza akiwa karibu na lango na mpira kwenda wavuni, katika namna ambayo iliashiria kwamba Laurian Makame kama ilivyo baadhi ya wachezaji wenzake wa Fountain Gate katika dakika hii ya 88 walikuwa wanaonekana wamechoka, sio tu kimwili bali pia kiakili katika muda huo, kwa maana ya mental fatigue, kwa sababu lau kama angekwenda vizuri pengine huu mpira ilionekana angeweza kucheza. Mwisho wa siku Yanga wakaibuka na mabao 5. Kwenye mfumo huu Yanga walianza na Abu Talib Msheri. Katika mabeki wanne kulikuwa na Kibwana Shomari namba 2, nambari 3 leo hii alirejea kikosini Shadrack Isakaboka, katikati kukiwa na Ibra Baka pamoja na Dickson Job, wakati viungo wawili wa ukabaji alikuwepo Mudathir Yahya Abbas na pacha wake kiuchezaji huyu ni Khalid Aucho Doctor. Wakati katika viungo watatu wa ushambuliaji katikati kulikuwa na Stephane Aziz Ki, upande mmoja Mzize, upande mmoja Pacome, wakati mshambuliaji kinara akiwa ni Prince Mpumelelo Dube. Ilhali kwa wageni, kwa maana ya Fountain Gate, wao kwenye mfumo wao huu wa baada ya golikipa ambaye alikuwa ni John Noble, mchezaji wa kimataifa kutoka Nigeria, katika walinzi wake wanne katikati alikuwepo Laurian Makame pamoja na Joram Mgeveke. Upande wa kulia akicheza mechi yake ya kwanza ndani ya timu yake mpya Fountain Gate, kiungo wa zamani wa Coastal Union, kiungo wa zamani wa Dodoma Jiji, huyu ni Mtenje Albano. Leo hii alipangwa kuanza beki mbili, wakati beki tatu alikuwa ni Amos Kadikilo. Kwenye viungo wanne katikati kulikuwepo na Abdallah Yasin Kulandana, hakuwa peke yake, alikuwa na Zamfuko, wakati pembeni kulikuwa na Dickson Ambundo pamoja na Eli Mokono, wakati washambuliaji wawili walikuwa ni William Edgar pamoja na Salum Kihimbwa. Licha kuonekana kana kwamba wanachezaji imara sana ambao wamekuwa wakiwapatia matokeo hivi karibuni, ukiondoa mabadiliko machache yakihusisha beki wa kulia Mtenje Albano ambaye kwa kawaida ni kiungo, matokeo yake wakajikuta Fountain Gate tangu mwanzo wa mchezo mpaka mapumziko wakizidiwa katika umiliki wa mpira na kufika mara nyingi kwa wapinzani. Kipindi cha pili hali ilikuwa hivyo pia, Yanga wakishambulia zaidi, lakini kipindi cha kwanza Yanga wakionekana kwenda kwa kasi zaidi katika kila tukio kwenye lango la Fountain Gate, ili hali kipindi cha pili walipunguza kasi katika kile kilichoonekana kana kwamba ni kuhifadhi nishati baada ya kujiona tayari wameshapata ushindi. Lakini ni wakati ambao kocha Sead Ramovic alifanya mabadiliko kadhaa, ikiwamo kuingia kwa kina Dennis Nkane, kuingia kwa Salum Abubakari, Shwaboy, lakini mwisho wa siku Yanga wakaibuka na ushindi huo wa mabao 5-0. Swali, ilikuwaje leo hii Fountain Gate ambao wamekuwa wakionyesha ushindani wa kutosha katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, wakiwa kabla ya mechi na hata baada ya mechi kwenye msimamo inaonekana wako nafasi ya 6 wakiwa na pointi 20. Fountain Gate ambao ni miongoni mwa timu zinafunga mabao mengi, imeshafunga mabao 24, ingawa safu yake ya ulinzi ama timu nzima mfumo wake wa kiulinzi ukionekana una shida kubwa, kwa sababu licha ya kufunga mabao 24 lakini wameruhusu, kabla ya mechi walikuwa wameruhusu mabao 27, kipigo cha leo kimefanya ruhusu mabao 32. Ilikuwaje leo hii Fountain Gate wakashindwa namna hii? Ni kwa sababu zile zile, ile ya gusa achia twende kwao. Yanga walifanya kwa vitendo zaidi kama ilivyokuwa katika mechi zilizopita ambazo Yanga ikiongozwa na Sead Ramovic imekuwa ikicheza mchezo huu na kwa suffocate, kuwazidi wapinzani wake katika maeneo mengi, hususan katika eneo la mwisho, kwa maana eneo la kiulinzi la timu pinzani, ambapo Yanga imekuwa ikienda kwa kasi na kwenda kwa idadi kubwa katika kushambulia kiasi ya kwamba Yanga wamekuwa wakijitenzea nafasi nyingi, na hivi sasa Yanga wamekuwa na kawaida ya kutumia vyema nafasi hizo, kwa sababu ushindi wa leo mabao 5 Ni mfululizo wa matokeo chanya kwa mwalimu Sead Ramovic ambaye sasa leo hii ni mechi yake ya tano kuiongoza Yanga ikiwa imefunga mabao 18 na kuruhusu mabao mawili ikiwa chini ya Ramovic. Ni kiwango cha juu cha ufanisi kikihusisha pia mabao ya kutosha katika kila mechi. Fountain Gate wakazidiwa katika eneo hilo la kasi katika kushambulia, wakajikuta wakikosa nafasi ya wao kujenga mashambulizi kwa kutumia ukuta wao, kwa kipao John Nobo kwa mabeki wao wa kati, lakini pia eneo la kati likiwa limefunikwa vya kutosha, likishindwa kupata nafasi ya kufanya ubunifu, kupeleka mipira sahihi kwa kina William Edgar na Salum Kihimbwa ambao wanafahamika juu ya uwezo wao kumiliki mipira, lakini hasa William Edgar kwa kukimbia kwa kasi kuelekea kwa wapinzani. Fursa hizo zilikosekana. Lakini jambo la pili, pengine unaweza kusema benchi la ufundi leo hii liliteleza chini ya Muya kwa kutoheshimu Yanga. Yanga kwa uchezaji wao ukilinganisha na Fountain Gate, Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja ubora kuanzia golini mpaka mchezaji mshambuliaji kinara, kama ambavyo Muya kocha alikiri baada ya mchezo kwamba Yanga wachezaji moja moja wana ubora wa hali ya juu kuliko timu yake ya Fountain Gate aliyokuwa akiifundisha. Maana taarifa ni kwamba yeye sasa sio kocha tena wa Fountain Gate kutokana na taarifa ya uongozi wa Fountain Gate ni kwamba Fountain Gate walijaribu kupishana na Yanga. Lilikuwa kosa kubwa kwa sababu katika kupishana huko waliipa fursa Yanga kutekeleza mpango wake kazi kwa usahihi zaidi. Yanga walau hupata wakati wa ziada, hufanya kazi ya ziada kupata fursa za kufunga pindi wanapokutana na timu inayopaki basi na kushambulia kwa kushtukiza. Fountain Gate walijaribu kupishana na Yanga, likawa ni kosa kubwa. Matokeo yake fursa zitengenezwa kadhaa, Yanga wakafunga mabao matano, lakini baadhi ya zilizopotezwa ni pamoja na dakika 40 Prince Mpumelelo Dube 1v1 yeye na golikipa Nobo akapiga shuti ambalo Nobo alilicheza. Lakini katika kipindi cha pili pia Dube alipata nafasi akiwa ndani ya yadi sita akajichanganya akashindwa kufunga, lakini mwisho wa siku Yanga akapata ushindi mnono. Kupishana na Yanga pia ilikuwa ni kosa kwa Fountain Gate. Lakini jambo lingine, leo hii katika eneo lao la kiulinzi inaonekana wengi wao hawakuwa katika siku nzuri ofisini, kwa sababu kama wangekuwa bora zaidi walau kidogo, pengine wangepunguza kipigo hiki kizito cha mabao 5-0. Lakini kwa ujumla Yanga walipata walichostahili kutokana na aina ya uchezaji wao chini ya Ramovic. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Atihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashid Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo kila mwaka vijana wake wote hufaulu mitihani ya darasa la saba, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Kama unataka kujihakikishia elimu bora na malezi ya uhakika kwa kijana wako, basi wasiliana na namba hizo unazoziona hapo kwenye skrini yako ili kuwasiliana na shule hiyo kuona namna gani kijana wako atajiunga kuanzia elimu ya awali, msingi, kwa maana darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Wanaendelea kupokea na kuandikisha vijana wapya kwa madarasa yote hayo. Kumbuka ada yao ni nafuu na tena inalipwa kwa awamu. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.